Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa WRM TV, karibu katika taarifa yetu ya habari inayosomwa kwako na mimi Ana Peter, na tunaanza na muktasari wake. Shirika la Simu Tanzania TTCL limeiomba serikali kushughulikia mlolongo wa hasara waliopata kutokana na kampuni ya Airtel. Wabunge wa Uganda wamepitisha mabadiliko ya katiba yatakayomruhusu Rais Museveni kuwania tena urais. Na katika habari za michezo na burudani, Tanzania yashuka viwango vya soka duniani. Tunaanza na habari za kitaifa. Shirika la Simu Tanzania TTCL limeiomba serikali kushughulikia mlolongo wa hasara waliopata kutokana na kampuni ya Airtel. Mwanahabari wetu Bettina Charles yeye ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shirika hilo Waziri Kindamba amesema kuwa wana ushahidi kuwa kampuni hiyo ni ya Watanzania 100%.
Baadhi yetu tumekubaliana kujitoa sadaka nafsi zetu na miili yetu, na hatutajali litakalotukuta kwa sababu tunajua tunasimama upande wa wanyonge, upande wa Watanzania.
Pia amesema kuwa uongozi wa shirika la TTCL wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kampuni hiyo ya Watanzania inabaki kuwa ya Watanzania.
Na kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Rais amegusia kule Dodoma, ametoa tu tip of an iceberg, au tuseme amechokoza tu na kuyaweka yale hadharani na kutoa maelekezo ambayo ameyatoa. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano huu wa 100% kama ambavyo rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao, kama ambavyo mwenyekiti amekuwa akinareti. Ilianza kama Cellnet, ikageuka ikaja ikawa ni Celtel, ikaja ikawa Zain, na sasa hivi imekuwa ni Airtel.
Naye mwenyekiti wa bodi ya TTCL Omar Rashidi Nundu alikuwa na haya ya kusema juu ya madai hayo.
Tarehe 7 Mei 2001 wakasema hii Cellnet ni Celtel, sasa mradi wake utakuwa ni bilioni 1. Mradi wake ni bilioni 1. Maana yake hisa milioni 1, kila hisa ina thamani ya shilingi 1000. Lakini wanahisa wakawa wawili. TTCL yenyewe ikachukua hisa moja shilingi 1000 na mtu asiyejulikana naye akapewa hisa moja, lakini hisa ile aka imeshikiliwa na mtu anayejulikana ambaye sio raia wa Tanzania. Hakuna haja ya kuficha hapa jina lake, wanaitwa David Bamford. David Bamford akashika hisa moja ya shilingi 1000 kwa niaba ya mtu ambaye hajulikani, na TTCL nayo ikashika hisa moja ya 1000. Kwa hiyo kampuni ikawa inaanzishwa, pesa za kuanzishia ni shilingi 2000.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya TTCL jijini Dar es Salaam, mimi Bettina Charles wa WRM TV.
Wizara ya Maliasili na Utalii imezindua vyombo vya kufanyia biashara ya utalii leo jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Naomi Raphael yeye ana taarifa zaidi.
Vyombo hivyo vilivyozinduliwa ni bodi ya leseni, kamati ya ushauri itakayomshauri waziri na mamlaka ya rufaa. Vyombo hivyo vimepewa dhamana ya kufuatilia maendeleo ya utalii na kusimamia haki katika utendaji kazi. Naibu Waziri Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Japhet Hasunga, amesema anatarajia kuona vyombo vilivyoteuliwa vikifanya kazi kwa wakati kwa kuzingatia kanuni na taratibu.
Kwa upande wa bodi ya leseni ya biashara za utalii nchini, tunatarajia kuona maombi ya leseni yanapokelewa na kushughulikia kwa wakati kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo, pamoja na kuhakikisha wateja wanapata leseni zao kwa wakati. Hatutegemei muda unafika wateja wetu wanaanza kuhangaika leseni hazijawa tayari. Na kwa utaratibu najua leseni zinatakiwa kuanza kutolewa Januari.
Kwa hiyo hii bodi mjue mna muda gani, sijui. Na siku chache tu si, lakini tutapenda kuona leseni zinatoka kwa wakati. Na bahati nzuri mwenyekiti, una uzoefu, umekuwa katibu, kila kitu unakijua. Kwa hiyo inawezekana hata baada ya kikao hiki mtaenda kukaa na kuanza kutoa leseni.
Pia amesema wanatarajia kukuza sekta ya utalii kwa kufikia watalii milioni 2 ifikapo mwaka 2020.
Dira yetu ya taifa ya mwaka 2025, malengo tuliyojiwekea kama nchi ni kufikia watalii milioni 8. Sasa ukiangalia tuna miaka 7 tu, milioni 2 hatujafika. Lakini tuna malengo ya milioni 8. Na mimi akili ya kawaida inanituma kwa vitu tulivyo navyo tunaweza tukafikia hayo malengo. Tukijipanga sawa sawa na kila mmoja wetu akatekeleza wajibu wake sawa sawa, tunaweza kufikia.
Naye mwenyekiti wa bodi ya leseni utalii Mheshimiwa Saleh Bamba ameitaka Wizara ya Utalii kutengeneza sera zitakazowanufaisha wananchi.
Tutaangalia na maeneo mengine, leseni za mahoteli, leseni za mawakala wa utalii, leseni za mataxi driver, leseni za magaidi na leseni nyingine zozote, ili kila Mtanzania ambaye anataka kuingia kwenye biashara hii anapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye biashara hii bila vikwazo vyovyote.
Naye Mwanaidi Sinare, mwenyekiti wa mamlaka ya rufaa, amesema usimamizi unaozingatia haki ni jambo la muhimu, hivyo yupo tayari kushirikiana na wajumbe wengine katika kazi waliopewa.
Na ni sekta ambayo ni tunu ya taifa ikiwa tutaisimamia vilivyo kutokana na taasisi zake zote kama hizi tunazozindua leo, ili ipate kuendelea kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu na kupata nafasi ya kushirikiana na wenzangu katika kusimamia hii sekta muhimu kabisa. Kwangu mimi naona kama ni jambo adimu na ni jambo zuri, na nitajitahidi nikishirikiana na wenzangu waliojitambulisha hapa kutimiza wajibu wangu kama inavyostahili.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Naomi Raphael, WRM TV.
Serikali imeweza kujenga taasisi ambayo inasimamia serikali mtandao katika matumizi ya TEHAMA. Mwanahabari wetu Esther Mary Sanga yeye ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa wakala wa e-government Dr. Jabir Kuwe amesema kuwa serikali imejenga mtandao unaounganisha taasisi za serikali kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa.
Serikali imeweza kujenga government network, mtandao unaounganisha taasisi za serikali mpaka sasa 150, na inahusisha kuanzia serikali kuu, wizara, taasisi zinazotegemea na baadhi ya local government authority. Hili mwanzoni hizi taasisi zilikuwa hazikuungwa hivyo, kila moja ilikuwa inaenda peke yake kwenye mtandao na hivyo kusababisha matumizi yasiyo ya lazima makubwa kwa serikali.
Pia Dr. Jabir Kuwe amesema kuwa mfumo huo utarahisisha miamala na huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi za serikali.
Sasa tumewezesha au serikali imeweza kuwekeza kwenye maeneo mahususi ya kuweka mifumo hii ya TEHAMA. Lakini pia tumeeleza hapa mfumo unaorahisisha miamala kwenye huduma mbalimbali za utoaji, huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi sasa hivi takriban 117.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Esther Mary Sanga wa WRM TV.
Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea habari za kimataifa zitafuata.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Epuka matapeli wanaotumia jina la WRM TV au Prophet Nicolaus Suguye.
Ili kupata uhakika wa jambo, uliza hapa WRM TV, idara ya usajili au call center. Kupata uhakika wa vifaa vya kiroho na upatikanaji wake kama vile maji ya ubavuni mwa Yesu, stika ya uwe hai, stika ya ninalindwa, mafuta ya uponyaji na baraka na kadhalika. Tafadhali uliza, hatuna wakala mahala popote Tanzania wala nchi yoyote. Epuka watu waliolaaniwa wafanyao utapeli kupitia kazi ya Mungu. Hawa hawamtumikii Bwana bali matumbo yao. Mungu wao ni tumbo. Katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 18 hadi 19, Biblia inasema, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Tupigie kwa uhakika zaidi kupitia simu namba 0655 448 116 au 0688 448 117. Kuwa mwangalifu, uwe hai.
Don't cry no more. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Do you know Jesus loves you? Who is Jesus to you? Is he a king? Is he a carpenter? Is he a child? Is he a savior? Is he a redeemer? Or a healer? Matthew 16 verse 13 to 17 says, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they say, some say John the Baptist, others they say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered them, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven." Recognize Jesus as a Christ and Savior of your soul today. The Prophet of Jesus, Nicolas Suguye, invite you this Sunday to meet Jesus face to face at WRM Church, and your life will never remain the same again. Don't cry anymore. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Jesus lives. Pray your part. It can be done well.
Mtazamaji wa WRM TV, karibu katika habari za kimataifa, na siku ya leo zimeandaliwa kwako naye George Kayala.
Na tuanzie nchini Uganda. Wabunge wa Uganda wamepitisha mabadiliko ya katiba ambayo sasa yanamruhusu Rais Yoweri Museveni kuwania nafasi hiyo kwa muhula wa sita. Baada ya siku tatu za majadiliano mazito ya mvutano, hatimaye wameondoa ukomo wa umri wa miaka 75 kwa mgombea urais. Wabunge wa upinzani walitoka ndani ya ukumbi zaidi ya mara moja na sita kati yao walifukuzwa ukumbini kutokana na kupinga mswada huo. Spika wa bunge hilo Bi Rebecca Kadaga akitangaza matokeo hayo baada ya kupiga kura ya mwisho ikiwa wapiga kura wawili hawakuwa upande wowote. Upinzani umepata kura 62 na wanaotaka kuondoa ukomo kura 315, na hivyo spika kutangaza kuwa mswada huo umepita baada ya kusomwa mara tatu bungeni. Wabunge pia wamerejesha ukomo wa vipindi viwili vya kukaa madarakani kutoka miaka 7 hadi 5. Kwa hiyo wabunge wa sasa wataendelea kuongoza hadi mwaka 2023. Wafuasi wa Museveni wanadai kuwa Waganda ndio wanaweza kumwondoa madarakani kwa njia ya kura. Uingereza. Naibu Waziri Mkuu wa Uingereza Damian Green ameachishwa kazi baada ya kubainika kuwa alikiuka kanuni za waziri. Bwana Green, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Waziri Mkuu Theresa May, alibainika kuwa alitoa taarifa zisizo sahihi kuhusu picha za utupu zilizokuwa kwenye kompyuta yake ofisini. Bwana Green alikuwa anachunguzwa pia juu ya madai ya kutowaheshimu wanawake wanaharakati katika chama chake cha Conservative. Hata hivyo, kiongozi huyo amekanusha kuhusika na mashtaka yote yanayomkabili. Jerusalem.
Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kusitisha misaada ya kifedha kwa nchi ambazo zinaunga mkono maazimio ya Umoja wa Mataifa ya kupinga Yerusalemu kutambulika kama mji mkuu wa Israeli. Mapema mwezi huu, Trump alichukua uamuzi huo licha kukabiliwa na ukosolewaji mkubwa kutoka katika mataifa mbalimbali duniani. Maneno yake hayo yanakuja baada ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kupiga kura ya kupinga hatua yoyote ya kutambua Yerusalemu kwa mji mkuu wa Israeli. Mswada wa maazimio haukuitaja Marekani, lakini unasema maamuzi yoyote juu ya Yerusalemu yanatakiwa kubatilishwa. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Bi Nikki Haley alionya wanachama wa Umoja wa Mataifa kuwa Rais Trump amemtaka kuwaripoti wale watakaopiga kura ya kuipinga Marekani. Na tuhitimishe na Afrika Kusini. Kiongozi mpya wa chama cha ANC cha Afrika Kusini, Cyril Ramaphosa, amefunga rasmi mkutano wa chama hicho akiahidi kufanyia kazi sera za kuimarisha uchumi wa nchi hiyo. Akizungumza katika kikao kilichomalizika usiku wa manane, Ramaphosa amesema kupambana na rushwa sambamba na umaskini ni kipaumbele cha kwanza katika chama chake. Kikao cha kamati kuu kimeazimia pia kurudisha kwa ardhi muhimu ambazo zilikuwa mikononi mwa wasiohitajika, ikiwa ni lengo la kukuza sekta ya kilimo nchini Afrika Kusini. Amemsifu mpinzani wake wa karibu aliyembwaga katika kinyang'anyiro hicho, Bi Nkosazana Dlamini Zuma, kuwa ni jasiri na mchapakazi. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni wako George Kayala.
Shukrani George Kayala kwa taarifa za kimataifa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea habari za biashara zitafuata.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Epuka matapeli wanaotumia jina la WRM TV au Prophet Nicolaus Suguye. Ili kupata uhakika wa jambo, uliza hapa WRM TV, idara ya usajili au call center. Kupata uhakika wa vifaa vya kiroho na upatikanaji wake kama vile maji ya ubavuni mwa Yesu, stika ya uwe hai, stika ya ninalindwa, mafuta ya uponyaji na baraka na kadhalika. Tafadhali uliza, hatuna wakala mahala popote Tanzania wala nchi yoyote. Epuka watu waliolaaniwa wafanyao utapeli kupitia kazi ya Mungu. Hawa hawamtumikii Bwana bali matumbo yao. Mungu wao ni tumbo. Katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 18 hadi 19, Biblia inasema, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Tupigie kwa uhakika zaidi kupitia simu namba 0655 448 116 au 0688 448 117. Kuwa mwangalifu, uwe hai.
Don't cry no more. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Do you know Jesus loves you? Who is Jesus to you? Is he a king? Is he a carpenter? Is he a child? Is he a savior? Is he a redeemer? Or a healer? Matthew 16 verse 13 to 17 says, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they say, some say John the Baptist, others they say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered them, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Recognize Jesus as a Christ and Savior of your soul today. The Prophet of Jesus, Nicholas Suguye, invite you this Sunday, To meet Jesus face to face at WRM Church, and your life will never remain the same again. Don't cry anymore. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Jesus lives. Pray your part. It can be done well.
Mtazamaji wa WRM TV, karibu katika habari za biashara, na siku ya leo zimeandaliwa kwako na Rehema Masawe.
Kampuni ya QNet imetoa msaada wa kifaa cha kuchujia maji na msaada wa chakula katika kituo cha kulelea watoto yatima na waishio katika mazingira hatarishi jijini Dar es Salaam. Mwakilishi wa kampuni hiyo Benjamin Maliki amesema wametoa msaada huo ikiwa ni moja ya msaada katika jamii isiyojiweza.
Hii product. Pili, tuko hapa leo tuna chakula pia, tutatoa pia baadaye kidogo cha unga, cha sukari, mchele, sabuni na mafuta.
Naye Bi Hadija Hussein Uchafu ambaye ndiye mwanzilishi wa kituo hicho amesema amekuwa akiwalea watoto hao kwa tabu.
Kwa nikiwalea kwa kujidunduliza dunduliza vihela ninavyofanya biashara, kuuza kitenge, kanga, kujikopesha, kufanyaje na kuenda kwenye vikoba. Kwa hivyo ndio ninavyowalea toka mwanzo wangu, ndivyo nilivyoanza.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Rehema Masawe, WRM TV.
Shukrani Rehema Masawe kwa taarifa za biashara. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea habari za michezo na burudani zitafuata.
Father, I adore you. Jesus, I truly love you. Precious Holy Spirit, you are awesome. I sing my song of love to you. You are the source of my inspiration. As I sing your praise in every nation, your glory fills my life, your presence all around. You are the life I live, Lord, I love you every day. Lord, I love you every day. Lord, I love you every day. I love you every day.
Don't cry no more. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Do you know Jesus loves you? Who is Jesus to you? Is he a king? Is he a carpenter? Is he a child? Is he a savior? Is he a redeemer? Or a healer? Matthew 16 verse 13 to 17 says, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they say, some say John the Baptist, others they say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered them, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Recognize Jesus as a Christ and Savior of your soul today. The Prophet of Jesus, Nicolas Suguye, invite you this Sunday to meet Jesus face to face at WRM Church, and your life will never remain the same again. Don't cry anymore. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Jesus lives. Pray your part. It can be done well.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Mtazamaji wa WRM TV, karibu katika habari za michezo na burudani, na siku ya leo zimeandaliwa kwako na Happiness Kanyonyi.
Tanzania imeshuka tena kwa nafasi 5 katika viwango vya soka duniani katika taarifa iliyotolewa leo na Shirikisho la Soka Duniani FIFA. Sasa inashika nafasi ya 147 kutoka 142 mwezi Oktoba, huku Uganda inaongoza kwa upande wa Afrika ya Mashariki ikishika nafasi ya 75 na Senegal inaendelea kuiongoza Afrika ikiwa na nafasi ya 23 duniani. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Azam Mbaraka Yusuf Abeid ameondoka nchini leo kwenda Afrika ya Kusini kwa uchunguzi wa jeraha lake la goti alilolipata alipokuwa anaitumikia Kilimanjaro Stars kwenye michuano ya CECAFA iliyomalizika Disemba 17 mwaka huu nchini Kenya. Katika upande wa kimataifa, Chelsea itakutana tena na Arsenal kwenye nusu fainali ya kombe la ligi ya England maarufu kama Carabao Cup baada ya kuiondoa Bournemouth jana. Timu ya daraja la kwanza Bristol City itapambana na Manchester City baada ya kuiondoa Manchester United. Na klabu ya Swansea City imemfuta kazi meneja wake Paul Clement kufuatia mwenendo mbaya wa klabu hiyo ikiwa katika nafasi ya 20 kwenye michuano ya ligi kuu ya England. Clement alijiunga na Swansea mwezi Januari mwaka huu akitokea Bayern Munich kama kocha msaidizi chini ya Carlo Ancelotti na ameiongoza Swansea kwenye ushindi wa mechi 3 mpaka sasa kwenye ligi kuu ya England msimu huu.
Asante sana Happiness Kanyonyi kwa taarifa za michezo na burudani. Na kabla tujahitimisha taarifa yetu ya habari, nikupatie tena muktasari wake. Shirika la Simu Tanzania TTCL limeiomba serikali kushughulikia mlolongo wa hasara waliopata kutokana na kampuni ya Airtel. Wabunge wa Uganda wamepitisha mabadiliko ya katiba yatakayomruhusu Rais Museveni kuwania tena urais. Na katika habari za michezo na burudani, Tanzania yashuka viwango vya soka duniani. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa WRM TV kwa kuweza kuangalia taarifa yetu ya habari tangu mwanzo na mpaka sasa tumefikia tamati, na nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kufuatilia taarifa yetu ya habari kupitia official page ya Prophet Nicolas Suguye ama YouTube channel ya WRM TV. Jina langu naitwa Anna Peter. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa WRM TV. Bye bye.